Ni wajibu wetu sasa si wawakilishi, kile tulichokisikia upande wa ripoti ya CAG na kile kilichoripotiwa na bunge na uhalisia wa maisha ya Watanzania waliotupa dhamana ya kuwa hapa bungeni. Mwananchi anamwamini zaidi aliyemchagua, akiamini kwamba anajua ile ripoti inapoletwa iko sahihi au ni wakati gani ambao inaweza ikawa ni sahihi kwangu. Lakini mpaka kitu kinaripotiwa kimekuwa public, ina maana leo jambo liko hivyo. Mimi niko kwenye kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Ni kweli kwamba ATCL inaendeshwa kwa hasara, lakini nani ana wajibu wa kuisimamia serikali? Ni sisi bunge tulioaminiwa, na lazima tuambie, pamoja na kuongeza ndege, hizi ndege hazina tija kwa wananchi. Kwa hiyo badala ya kuongeza kwenye ndege, tuanze kufikiri sekta binafsi kuwekeza, au tufikiri namna bora ya kuendesha ili eneo. Fedha nyingi zipelekwe kwenye maeneo ya kisekta kama kilimo, uvuvi na maeneo mengine yawasaidie Watanzania moja kwa moja. Kwa hiyo lazima tushauri hivyo. Ni kweli mwananchi wa kawaida lazima achanganyikiwe. Sisi wabunge tunatakiwa tuambie kilichosemwa, kilichoripotiwa na CAG na hiki kilichosomwa kipi ni kipi, ili bunge litoke na kitu ambacho wananchi ndio waelewe, kwa sababu kinachotoka bungeni ndio mazimio. Tumeona serikali imeeleza kwenye sekta za uzalishaji ikiwemo kilimo, lakini imezungumzia faida ambazo tumezipata na ongezeko la ndege. Wajibu wa bunge ni kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Ndege kuongezeka ni jambo zuri, lakini lazima tujue tija yake, mapato yake ni kiasi gani, yanamnufaishaje Mtanzania. Ameeleza kuhusu SGR kwamba tumepata fedha kiasi fulani. Wajibu wa bunge ni kuhoji ruti moja kutoka Dar mpaka Dodoma inatumia kiasi gani na mapato yanayopatikana ni kiasi gani, vinaendana? Je, kuna haja ya serikali bado kuendelea kusimamia au tutafute wawekezaji binafsi ili sisi serikali tujenge miundombinu, tuachie watu binafsi wawekeze? Kama wajibu huo tukiutimiza kama wabunge, tutawasaidia wananchi waliotuleta hapa bungeni. Jambo ambalo mimi naliona, kuna changamoto imezungumzwa pia ya waathirika wa ugonjwa wa ukimwi na hasa vijana. Naona hili jambo ni kama watu wameanza kuchukulia kawaida sasa. Yaani ni kama sasa hivi ugonjwa wa ukimwi unachukuliwa kawaida kuliko hata magonjwa ya milipuko. Ni kweli ugonjwa ni ugonjwa, lakini vijana lazima wajue kwamba asilimia kubwa nguvu kazi ya nchi ni vijana. Kwa lazima tunapofikiria changamoto ya ajira wafikirie pia maisha yao ya kesho. Leo lazima wachukue hatua. Tumeanza kuwekewa mapingamizi huko, mfano upande wa Marekani, upande wa dawa. Lakini huo wajibu unatukumbusha serikali kwamba serikali lazima ianze kufikiri kuiendesha nchi yenyewe bila kutegemea wahisani. Imetoka kwenye masuala ya ukimwi na kuja kwenye mambo mengine. Kwa mfano sasa hivi tupunguze mambo yasiyokuwa lazima, tujenge viwanda, tuzalishe ndani. Ni bora kuchukua watu wa nje ambao hatuna leo wachache, tukaingia gharama, wakaja kutengeneza watu wengine humu ndani, tukaweka viwanda ambao vitawasaidia wananchi wetu. Kwa sababu ugonjwa upo, ukimwi upo, na vijana kama unavyoona ndio kundi kubwa lililoathirika. Kwa sisi ni wajibu wetu kuambia serikali wapunguze matumizi, ikiwemo kwenda kununua magari ya madc. Mimi naona kama ni anasa. Wanunue magari yanayoendana na mazingira, vitu vingine vikafanya kazi nyingine ikiwemo kusaidia binadamu. Swala la afya halina mbadala, afya ipewe kipaumbele, na tusifikirie majengo tu, tufikirie huduma zinazotolewa. Leo tunajisifia tumejenga vituo vya afya kadhaa, ni jambo jema. Je, huduma inayotolewa inafanana? Tumeweza kuimprove kwa kiasi gani? Huo ndio wajibu wetu kama bunge. Hata haya yanayozungumza tumewekeza, serikali imepiga hatua kubwa sana kwenye uwekezaji, lakini uwekezaji huo una tija gani? Ni wajibu wetu sasa sisi bunge kuhoji na kutoa.